بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1442، katika darsa ya kitabu Akhlaq Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu dhikri akhlaqi ahli al-Quran, na tukataja kuwa yote yaliyotangulia al-Imam al-Ajurri rahimahullah alikuwa amefanya ni utangulizi, lakini kuanzia mlango huu ndio akaanza kile alichokusudia na kile ambacho ndio sababu ya kuandika kitabu hiki, kuzungumzia akhlaq za wale walioibeba Qur'ani katika vifua vyao. Tulisoma sehemu katika utangulizi chini ya mlango huu kufikia kauli al-musannif rahimahullah, qala fayanbaghi lahu an yaj'ala al-Qur'ana rabi'an liqalbihi wa yu'ammira bihi ma kharuba min qalbihi. Tuzungumzia kipande cha kwanza cha maneno al-Imam al-Ajurri, fayanbaghi lahu an yaj'ala al-Qur'ana rabi'an liqalbihi. Na leo biidhnillah ta'ala tutaanza na kauli yake wayu'ammira bihi ma kharuba min qalbihi. Qala الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: وخراب القلب يكون بأحد أمرين. Kuharibika kwa moyo hupatikana kwa moja katika haya mambo mawili, au yakakusanyika yote kwa pamoja. Bishubuhati almufsidati lililmi waliman, moyo huharibiwa na shubuhat, hoja tata ambazo huharibu ilmu na imani. Wabishahawati almufsidati liliradati walqasdi, na shahawat, matamanio ya nafsi ambayo ni yenye kuharibu nia ya mja na malengo yake na matakwa yake katika moyo wake. فإذا دخلت الشبهات والشهوات على القلب فسد التصور وفسدت الإرادة. شبهات na shahawat, hivi vitu viwili vikiingia katika moyo wa mwanadamu, basi hata taswira ya yule mja inakuwa mbovu, haoni vizuri kule na kuelekea. Shubuhat zitamfanya haioni haki na kuifuata, na shahawat zitamfanya awe na uzito wa kutekeleza kile ambacho ni wajibu wake kutekeleza katika ibada.
Wa kullu minhuma kharabun lilqalbi, vyote viwili ni uharibifu, ni kharabu kwa moyo. Wa islahu hadha alkharab yakunu bilquran, na kutengeneza huu uharibifu unaotokea na vitu hivi viwili hupatikana kwa kutumia Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Nikaona ulama wa ahli sunna wahimiza hata katika nyakati za fitan Muislamu kukithirisha kusoma Qur'an, sababu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala humsafisha mwanadamu moyo wake, ukabakia moyo msafi kabisa. La sivyo, akijiweka mbali na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi shubuhat zitambeba, na ikiwa ni fitan za shahawat pia zitambeba. Na wewe jichunguze. Subhana rabbak, kitabu hiki ni mubarak. Leo mwaka waanza, sio 1442. Leo mwaka waanza Muharram. Chukulia kwa mfano mwaka huu, weka muda wako wa kusoma Qur'an. Ikiwa ulikuwa mwaka jana wasoma juzuu moja, eka kwa mfano mwaka huu nitasoma juzuu mbili kila siku. Subhana, ile baraka iliyo katika kitabu, mambo ambayo uliokuwa nayo labda ya shahawat ama ya shubuhat, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala yote yataondoka. Alafu la ajabu, kila jambo lako litapangika kisawasawa ukishikana hiki kitabu. Kila jambo lako utakuta lapangika lenyewe kisawasawa. Ikiwa ni wakati, utakuwa ni mchungaji wakati. Ikiwa ni talib ilm, utajikuta kuwa wakati wako mwingi utautumia katika jambo ambalo litakunufaisha katika akhira yako kabla ya dunia yako. Kwa kadri ya vile unavyoshikamana na Qur'an na kuisoma Qur'an, ndio kadri unavyozidi kusafisha ule moyo wako kutokamana na shubuhat na shahawat. Na kila unavyojiweka mbali na Qur'an, ndio shubuhat hukithiri zaidi katika moyo wa mtu kama huyu, na shahawat pia hukithiri zaidi, hasa katika hizi zama tunazoishi za fitan. Lakini shikilia Qur'an, kisome kitabu, uangalie namna gani Allah subhanahu wa ta'ala atakusafisha moyo wako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa na Allah katika kazi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni kufikisha huu ujumbe, kuwasomesha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika kuwasomesha Allah subhanahu huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi kisha wayuzakkihim. Kwa ukisoma aya za Qur'an, kusoma kitabu cha Allah ni sababu kubwa ya kuutakasa moyo wako. Lakini kila mmoja wetu akae chini ajiulize katika maisha yake Qur'ani ina sehemu gani? Ndio tukataja katika baadhi ya vikao kwa nyuma kuwa wapo katika Waislamu ndugu zetu ambao yaweza kupita siku moja hajafungua kitabu cha Allah, hata kusoma safha moja ya Qur'an hajasoma, bali siku moja ni kidogo, yapita mwezi, na wengine yaweza kufikia Ramadhani mpaka Ramadhani, mbali na ile Qur'an anayoisikia ikisomwa msikitini kama yuwasali na jamaa katika swala za jahriya, asome kitabu cha Allah. Vipi wataka kutakaswa moyo wako wakati uko mbali na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa kuutengeza ule moyo kwa kutumia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala yataaddabu biadabi alquran wa yatakhallaqu bi akhlaqin sharifa. Katika yale yanayompasa yule aliyebeba Qur'an, adabu zake ziwe ni adabu zilizokuja katika kitabu cha Allah, akhlaq zake ziwe ni akhlaq nzuri tukufu. Ayambaghi liman waffaqahu Allah lihamli alquran an yata'addaba bi akhlaqi hadha alkitab alazim alladhi yahmiluhu fi sadrihi. Yampasa yule ambaye Allah amemwafikisha kubeba kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika kifua chake, ajipambe na adabu na akhlaq ambazo ziko katika hiki kitabu kitukufu ambacho amekibeba katika kifua chake. Fayanzur fi kulli khuluqin wa adabin fi kitabillahi subhanahu wa ta'ala, atizame kila adabu, kila khuluq iliyoko katika kitabu cha Allah azza wa jalla. Fayahris ala an yakuna lahu minhu hadhun wa nasib, awe na pupa ajipambe na sehemu katika zile akhlaq na adabu anazozisoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajipambe na hizi akhlaq na adabu zilizo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kweli ataka kufikia zile daraja za juu na fadhila kubwa ambazo Allah amewaahidi waliobeba kitabu cha Allah. وقد سئلت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: ألست تقرأ القرآن؟ فإن خلق نبي الله صلى الله عليه وسلم كان القرآن. عائشة رضي الله عنها aliulizwa kuhusu tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aisha akamwambia muulizaji, je, huisomi wewe Qur'an? Si huisoma Qur'an? Naam. Basi hakika tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni hiyo Qur'an. Ay annahu sallallahu alayhi wasallam mu'tamirun biawamir al-Qur'an muntahin an nawahihi musaddiqun bikulli akhbarihi mutaaddiبun bikulli adabihi عامل به وبهداياته وتوجيهاته العظيمة المباركة. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitekeleza maamrisho yaliyoko katika Qur'an na akikomeka na makatazo yaliyokatazwa katika Qur'an. Ni mwenye kusadikisha habari zilizoko katika kitabu cha Allah. Tena kila adabu iliyoko ndani ya Qur'an amepambika nayo, afanyia kazi miongozo iliyoko katika Qur'an, maelekezo adhimu mubaraka iliyoko ndani yake ayafanyia kazi. Kwa kila unachokisoma katika Qur'an katika adabu njema, ujue Mtume sallam amefika upeo katika adabu kama hiyo. Na kila katazo unaloliona katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallam yuko mbali na katazo kama hilo. Kwa tabia yake Mtume sallam ilikuwa ni Qur'an. Lakini hapa tutanabahishana kuhusu jambo ambalo baadhi ya watu hulitamka kwa ghuluu kwa baadhi ya wenzi wao. Kamwona kijana amejipamba na tabia nzuri na nini, hafidhul Qur'an, ukaulizwa usemaje kuhusu mtu fulani, sema Qur'anun yamshi ala al-ardh, ni Qur'ani bwana ile yatembea ile. Hawezi kufikia akhlaq alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo hawezi kulitimiza isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Usifanye ghuluu, lakini saddidu Waqaribu, kwa kadri ya vile unavyoweza ujikaribishe kuwa kama mfano Mtume sallam. Kwa hakuna yoyote yafikia daraja hii. Hii daraja ni ya Mtume sallam peke yake alayhi salatu wassalam. Lakini ukitaka kujifananisha na Mtume sallam, itizame Qur'an, maamrisho yake yatekeleze, makatazo yake jiepushe nayo, kila tabia njema iliyoamrishwa jipambe nayo. Basi hapa utakuwa wewe ni katika wakweli waliobeba kitabu cha Allah katika kifua chako. Lakini hatuwezi kukwambia kuwa ni Qur'ani yatembea kwenye ardhi. Si Qur'ani inatembea. Hii ni ghuluu. قال العلامة ابن القيم رحمه الله: فكان كلامه مطابقا للقرآن تفصيلا له وتبيينا. Yalikuwa maneno yake Mtume صلى الله عليه وسلم ni yenye kuambatana na Qur'an kwa tafsil, ni kubainisha ile Qur'an na kuiweka wazi, tafsilan lahu wa tabyinan. Wa ulumuhu ulumu al-Qur'an, na ilmu yake Mtume sallam alifundisha ni ilmu ya Qur'an. Wa iradatuhu wa a'maluhu ma aujabahu wa nadaba ilayhi al-Qur'an, matakwa yake na amali zake ni zile ambazo Qur'an imewajibisha na kupendekeza watu kujipamba nazo na kuzitekeleza. Wa i'raduhu wa tarkuhu lima mana'a minhu al-Qur'an, na kupuuza kwake Mtume sallam na kuacha kwake Mtume sallam ni kwa kile ambacho Qur'an imeamrisha kukipuuza na kukiwacha. Wa raghbatuhu fima raghiba fihi, na kupenda kwake ni kwa kile ambacho kimependwa au kimependekezwa katika kitabu cha Allah. Wa zuhduhu fima zahida fihi, na zuhdi yake Mtume sallam ni kwa kile ambacho Qur'an imeamrisha Muislamu awe mbali nacho. Wa karahatuhu lima karihahu, na kuchukia achukia kile ambacho kimechukiwa katika Qur'an. Wa mahabbatuhu lima ahabbahu, na kupenda kwake ni kwa kile ambacho kimependekezwa kimependwa katika Qur'an. Wa sa'yuhu fi tanfidhi awamirihi wa tablighihi wal jihad fi iqamatihi, na Mtume sallam juhudi zake na mbio zake katika kutekeleza maamrisho ya Qur'an na kuifikisha Qur'an na kupigana jihad fi sabilillah kwa ajili ya kuisimamisha Qur'an. Haya yote haya alikuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa maneno haya marefu, maelezo haya marefu, Ibn Qayyim asema fatarjamat ummul mu'minin likamali ma'rifatiha bilqur'ani wa birrasuli wa husni ta'biriha عن هذا كله بقولها كان خلقه القرآن. Aisha radhiallahu anha kwa ukamilifu wa ujuzi wake aliyokuwa nao katika kuifahamu Qur'an na kumjua Mtume sallam na kwa maneno namna anavyojua kuyapanga anapozungumza radhiallahu anha, yote haya akayazungumzia kwa maneno machache, akasema kana khuluquhu alquran. Kush khuluq, akhlaq, tabia za Mtume sallam ilikuwa ni Qur'an. ثم شرع رحمه الله في بيان هذه الأخلاق. Kisha الإمام الآجري رحمه الله akaanza kubainisha hizi akhlaq ambazo atakikana ajipambe nazo aliyebeba Qur'an katika kifua chake. فأول ما ينبغي له أن يستعمل تقوى الله عز وجل في السر والعلانية. عفوا يبين بها عن سائر الناس ممن لا يقرأ القرآن. يبين بها عن سائر الناس أي يكون متميزا به بالقرآن عن السفهاء والجهال. Ajipambanue na kujitofautisha aliyebeba kitabu cha Allah katika kifua chake kutokamana na sufaha na juhali, kutokamana na wapumbavu na wajinga, asiwe sawa na wale.
Bimaana hamilul Qur'an atakikana ajipambe na tabia, tabia yake isifanane na tabia ya watu ambao hawakuhifadhi Qur'an na hawaelewi ilmu ya sheria. Amehifadhi Qur'an, lakini ukimwangalia tabia yake hakuna tofauti yote na mtu sahi, mtu hata hajielewi. Mmeona mimi baadhi ya vijana ambao wamehifadhi Qur'an wakija katika durusa ilmia, mashaallah, utamwona amevaa kanzu yake nisfu saq, amejiweka vizuri kabisa, samti ya talib ilm. Kisha baadhi yao nikakutana nao mitaani huko, kuta jamaa chini amevaa kipaipu, wallahi moja bwana chini amevaa kipaipu, yani suruali imemfinya, kisha juu ile t-shirt aliyovaa ajabu ajabu, yani ukimuona utasema huyu sasa ni lover boy kama wanavyoita, muhuni huyu, si mtu aliyehifadhi Qur'an. Kuna mmoja mmemuona akanikimbia, amevaa mkata mkono, hafidhul Qur'an, amevaa mkata mkono, kisha chini amepiga suruali fupi hivi kidogo tu imepita kwenye magoti, ashika boli atembea mtaani, ashika mpira, enda kucheza mpira huko. Si makosa kucheza mpira, si mitaani watembea hivi, alafu kesho watu kuona imamu wa msikiti awaswalisha tarawih. Na mwingine namkumbuka vizuri sana katika musabaka wa Qur'an hapa mkubwa, toka namba 1, siku ya Idi aonekana azunguka adunda, amevaa cheni ya dhahabu, cheni. Hafidhul Qur'an amevaa cheni, chini amevaa jinzi moja kubwa hivi, bagibagi kama wanavyoita, najua adunda kweli kweli hivi. Baba, ama waona umbakishwa nyuma nini? Wewe umebeba jambo la kheri, hakuna mfano wake, umebeba kitabu cha Allah. Hivyo waje kujifananisha na watu sufaha juhal, wajifananisha na wao, na umehifadhi Qur'an. Waonaje ukaniona njiani mmevaa, si haramu kuvaa, lakini mmevaa kama trikota hivi barabarani hivi nadunda hivi. Siku nyingine ukiniona tu darasa hata hutokaa wewe. Jamaa vipi yule? Lakini kuna watu wako hivi. Alafu aonekana katika maeneo sio, maeneo anayotembea ni maeneo sio kabisa, ni maeneo anayotembea watu wahuni wahuni tu. Ati lakini mimi sina kwenda kununua soda tu. Lakini watembea wahuni kule, soda si zauzwa tu kila mahali. Lazima yako kwenda pale nini? Ati amekwenda sinema kununua bisi. Kwenda kwenye sinema kununua bisi. Amina nunua bisi nda zangu, lakini wewe kwenye kuna sinema, kwani bisi haziuzwi uko nje huko? Kila mahali ukienda hivi zikauzwa. Kwa hamilul Qur'an ajipambanua kutokamana na watu sufaha juhal. Hamilul Qur'an apiga ukelele na watu wanaopiga kelele mitaani. Waweza kupita mtaani hey, hey, watu wangetini maskani wachezeana hivi wachokozana, kisha wamwona hamilul Qur'an yuko pale pia hey, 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 hey. Wenda wapi? Wenda wapi baba? Si sawa. Si sawa. Khalas, maadamu umeamua wewe kuhifadhi kitabu cha Allah katika kifua chako, lazima ubadilike maisha yako. Wewe tofauti na watu. La sivyo hujakiheshimu kile kitabu ulichokiweka katika kifua chako. Nyi msishangae sana, wallahi kuna watu hamilul Qur'an tarikus sala. Tarikus sala. Haswali kabisa. Vita vikubwa katika nini? Katika markaz anayohifadhi ya Qur'an. Sisi tuwajua pia watu kama hafidhul Qur'an. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: أما إن كانت أخلاقه كأخلاقهم فأين القرآن الذي حفظه والعلم الذي تعلمه؟ أما ikiwa Tabia zake ni kama tabia za watu sufaha na juhal. Iko wapi Qur'ani aliyohifadhi? Iko wapi Qur'ani aliyohifadhi? Iko wapi ile ilmu aliyojifunza ikiwa atakuwa hana tofauti na wale? Qala Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, idha kana nahari naharu safih wa layli layla jahilin fama asna'u bil ilmi alladhi katabtuhu. Rahmatullah alayhi. Qala Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, Sufyan ibn Uyayna sema, idha kana nahari naharu safih, ikiwa mchana wangu ni mchana wa mtu safihi mpumbavu, wa laili laila jahilin, na usiku wangu ni usiku wa mtu jahil. Vile unavyofikiria jahil atafanya katika usiku wake ndio anachokusudia yeye, na vile unavyofikiria safihi atafanya katika mchana wake ndio anachokusudia yeye. Ikiwa sasa mchana wangu utakuwa ni mchana wa safihi na usiku wangu usiku wa jahil, fama asna'u bil ilmi alladhi katabtuhu, sasa nifanye nini na ile ilmu ambayo mmeiandika? Kuna faida gani ya ile ilmu ambayo mmeibeba? Faida iko wapi? Kwa nini basi mmejisumbua kwenda kutafuta ilmu? Mmetafuta ilmu ili ujipambe na akhlaq ambazo umesoma katika ilmu kama ile. Huku tafuta ilmu kisha kesho iwe hauna tofauti baina ya wewe na mjinga ambaye hakusoma. Si sawa? Hata kimantiki yaingia akilini. Yani wewe uende, nyie hamuoni waliosoma dunia. Aliosoma dunia atakaonekane na yeye ati ansoma sana, lazima avae tai ati. Anatembea na tai na jikoti Mombasa joto kweli kweli, amvaa koti. Kunani? Aonekane na degree pia. Basi hapa Mombasa bwana kuna joto. Amvaa koti, anuka jasho, lakini nini? Aonekane yeye yuko tofauti na wengine. Mvaa koti hiyo. Sana wewe pia talib ilm ni mimbabi au la ujitofautishe na watu wengine. Vaa kanzu yako, una ndevu zako, umenyoa vizuri kichwani, umeweka kofia kichwani. Ukitembea si mtu wa kudunda dunda kwenye ardhi, ni mtu una tabia nzuri za upole, waamiliana na watu vizuri. Mchana wako zile siku za kufunga wafunga, kama kwa mfano Jumatatu, Alhamisi wafunga, ikija siku ya Arafa wafunga, Ashura wafunga. Mchana wako ni mchana wa mtu aliyesoma. Mchana wapiga mitele tu kila siku mpaka Ramadhani, ula tu mpaka Ramadhani. Angalia Ramadhani wafunga watu wote bwana. Angalia vizuri, Ramadhani wafunga watu wote, jahil na alim wote wafunga. Sasa tofauti yako wewe uliyesoma na yule ambaye hakusoma nini? Aniambia angalia, wamfanya kama sunna ni wajib. Si wajib. Hatukusema ni wajib kufunga Jumatatu na Alhamisi, lakini wewe ni talib ilm, usipotekeleze sunna nani atekeleze? Bali wako katika awama ambao katika ibada wako mbali sana ukiwapima baadhi ya tulab ilm. Wameona talib ilm yeye wajifanya azijua sana zile ahkam, lakini hatekelezi. Humuone akijipamba na sunna. Mtume sallallahu alayhi amependekeza kufanya jambo kadha, yeye hayumo. Katika swala kadha hayumo, qiyamul layl hayumo, huku hayumo. Ndio haya michana ya sufaha na usiku wa juhala, ndio haya. Yani bimaana mchana wako wewe haupambi na ibada za siyam kwa mfano katika zile siku za kufunga, na usiku wako hauweki sehemu ya ibada ya kuswali usiku. Sasa faida yake hiyo ilmu uliyoitafuta nini? Ikiwa wewe na yule ambaye hakusoma hamna tofauti, faida yake nini? Kujisumbua, watafuta ilmu nyingi, wajisimamishia hujja tu. Siku ya kiyama ukisimama mbele ya Allah huna hoja na hukuifanyia kazi ile ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Kwa hivyo yatakikana talib ilm ajipambanue.
Fa awwalu ma yanbaghi lahu, inshallah kuanzia hapo tutakuja kupazungumzia biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.